Saa heri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Somo letu la leo sasa, kuanzia jana, leo, kesho na kuendelea, tunaingia sasa kwenye jumbe za malaika wangapi? Tunaingia kwenye jumbe za malaika watatu. Na jumbe hizi ambazo tunaingia, ikiwa ulikuwa hujaelewa, sasa hapa inabidi uelewe. Jana tumeangalia sehemu ya kwanza ya utii na mtindo wa maisha, kwamba usiruhusu kitu chochote katika maisha yako kizuie sauti ya Mungu katika dhamiri yako. Kitu chochote. Nilikuwa naongea na Madam Sara nikamwambia, jifunze kuisikia sauti ya Mungu na kujua nyakati ambazo Mungu anahitaji ufanye kitu fulani. Kama Abraham asingemsikia Mungu alivyomuita, angebaki. Kama Nuhu asingemsikia Mungu, angegarikishwa. Kwa hiyo Mungu anaongea na wanadamu, na wakati anapoongea lazima ujifunze kuijua sauti yake. Kwenye mkesha niliongea kitu pia, ujifunze kuisikia sauti yake, na usipoisikia, kwa sababu ujumbe wa malaika wa kwanza unapopita, unakuja ujumbe wa malaika wa pili, ukija ujumbe wa malaika wa tatu, ukifika mwisho tu tayari watu watakuwa wamefanya maamuzi, aidha kwa uzima au mauti. Ndiyo maana kule mbinguni hekalu linafunguka na hukumu inatangazwa. Somo la Jumamosi. Kwa hiyo hapa tulipo hatupo kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, ulishapita. Hatupo kwenye ujumbe wa malaika wa pili, ulishapita. Tupo kwenye ujumbe wa mwisho wa malaika yule wa tatu. Na yule malaika wa tatu tutaangalia somo la kesho na kesho kutwa, ujumbe wa malaika yule wa tatu. Kiingereza ndio kimebainisha vizuri, lakini Kiswahili ukisema malaika wa tatu, mtu anashindwa kuelewa ni yule wa tatu au ni wote wangapi. Sasa ukitaka kuandika vizuri ni kama mimi nilivyoandika hapo, tenganisha ile wa. Ila ukisema ujumbe wa malaika wa tatu tumewa blend wote. Ukisema ujumbe wa malaika wa tatu ni yule wangapi? Ndio tuko kwenye zama zake. Na leo natamani unielewe vizuri. Yaani hapa tulipo hapa, huu ujumbe ukifika mwisho, kwa sababu unaposoma Ufunuo sura ya 14 fungu la 6, malaika watatu wanatoka, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mara tu baada ya yule wa tatu, mashamba yameiva tayari, magugu yanajulikana, ngano zinajulikana. Sasa context ya Ufunuo sura ya 14 fungu la 16 17, waovu na wema hawajaitwa magugu. Waovu kama tulivyojifunza siku ya Jumamosi, waovu wanaitwa zabibu za nchi na wema wanaitwa mavuno.
Ndio maana malaika wa kwanza, yani wanaonekana malaika wawili, ila yule mmoja ambaye anaenda kutoa oda ya kuvunwa waovu, yeye anaitwa ni malaika mwenye mamlaka ya moto. Labda sieleweki vizuri. Hebu mtu mmoja afungue haraka Ufunuo sura ya 14, twende fungu la 10 na nisomee chap chap. Kelvin, somee chap chap. Ujumbe wa malaika wa tatu unaishia Ufunuo sura ya 14 12. Hebu twende fungu la 13.
13.
Au anzia 12 tuone mwisho wa tukio na mwanzo wa tukio.
Ufunuo 14:12.
Ndio.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ehe. Eh. Aha.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam. Ehe. Ehe.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Mm. Mm. Ehe. Tuendelee.
14.
Mm.
Kisha nikaona na tazama, wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali.
Mhm.
15. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa.
Ndio. Mhm. Mm. Eh. Aha.
16. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa.
Eh. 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 Aha.
17. Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lilioko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali.
Mm.
18. Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka
Mm. Mm. Ya moto.
juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali, akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichala vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana.
Mm. Mm.
Malaika yule akatupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo lililo kubwa la ghadhabu ya Mungu.
Mm. Hata ukiishia hapo, aliyeketi kwenye wingu ni nani? Kwa sifa ya taji na ni mfano wa mwanadamu. Anayevuna ni nani? Eh? Hebu rudi pale vizuri upate sifa huyo mtu. Sasa malaika walitumwa kuja kutuhubiri, malaika walitumwa kuhakikisha wametusimamia ili tumjue Mungu. Malaika wamehakikisha kwamba wanadamu walioko duniani wamefanya maamuzi. Malaika wamehakikisha kwamba kazi waliotumwa imekamilika. Sasa wanatoka shambani wanakwenda kwa mwenye shamba kumwambia mavuno yamekamilika, nenda kavune. Ujumbe wa malaika watatu unakamilika kwa mavuno kukamilika baada ya kusikia ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo ujumbe umesikilizwa vizuri. Kuna waliofanya maamuzi na kuna wengine hawajafanya maamuzi. Kuna wengine wameshikamana na dunia na kuna wengine wameshikamana na neno la Mungu. Sasa Bwana, kila mtu amefanya maamuzi, nenda kavune. Na kwa sababu kitabu cha Ufunuo hakiendi kwa oda, lakini matukio yanaeleweka, fungu ambalo lilipaswa kuja hapo ni muovu anaendelea kuwa muovu na mwema anaendelea kuwa. Kwa hiyo tayari kazi ya Mungu imekamilika na kila mtu amechagua, na kwa sababu kila mtu amechagua, sasa ni wakati wa kuvuna. Ndiyo maana sasa aliyeketi juu ya wingu ambaye ni mfano wa mwanadamu anakuja kuvuna mazao, na yeye anatupa tu, ni kama vile sijui mundu na remote, yaani unatupwa tu chap, mundu unavuna wenyewe. Hebu rudia tena vizuri hapo. Leo nataka niwe mwalimu zaidi, kwa sababu haitasaidia kitu Kukusanya watu alafu wamekuja kusikiliza neno wakatoka bila ujumbe sahihi. Na nilisema mimi kama mwalimu sitoki nje ya andalio la somo. Kwa hiyo usiniambie mchungaji, mbona unahubiri unabii? Mbona unahubiri tu ujumbe wa malaika? Mbona hakuna mafungo ya kutia moyo? Haya ndio mafungo ya kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yanakuweka katika sehemu sahihi. Mwalimu ana vitu vyake vingapi? Vitatu. Ana kitu kinachoitwa scheme of work, ana kitu kinaitwa logbook, ana kitu kinaitwa andalio la somo. Hivyo vinamgaidi kupita. Sasa mimi hivyo vitu, kwa kuwa somo limekuja na tayari Roho Mtakatifu ameshatengeneza vitu vyote hivyo, mimi ninachofanya ni kujaza ile skimu yangu, nijaze logbook yangu, na ndicho ninachofanya ninapokuwa nimetulia hapo nyumbani. Ndio maana mwaka huu sijaamua kuwatembelea huko nyumbani, kwa sababu nikiwatembelea sitapata muda wa concentrate kwenye hili somo gumu. Japo kweli kuna mambo yanatatiza. Unafika mahali unapambana na hili, unapambana na hili kama tu kiongozi ambaye unasimamia mambo, lakini lazima nitulie, niombe Mungu anisaidie ili niweze kuleta kitu hiki katika uhalisia wake. Sasa ndugu zangu, sisi tuko katika ujumbe wa malaika yule watatu, na akimaliza kazi tunavunwa. Sasa nitakaaje na watu ambao wako tayari kuvunwa lakini hawajapata neno sahihi la kuwafanya wafanye maamuzi? Kwa hiyo ninapokuja kusimama hapa, nasimama kama kiongozi, nasimama kama mchungaji, na nasimama kwa mamlaka ya neno la nani ambalo ndio tunalisoma. Hebu sasa turudi hapo vizuri kwa huyo aliyeketi juu ya maji, juu ya wingu.
Ni Ufunuo sura ya 14 fungu la 14.
Ndiyo.
Kisha nikaona na tazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake.
Ndiyo. Naam. Naam. Sifa tosha, taji ni Yesu Kristo mshindi. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 5, sura ya 4 na 5 utakutana na ujumbe wa farasi. Lakini farasi wa kwanza anapotoka, ana mtu amempanda, ana taji na upinde, naye anakwenda ashinde na kupata kufanya nini? Jana tumezungumza habari ya Yesu mshindi. Kwa hiyo huyo ni Yesu Kristo amekaa. Amekaa hapo ili iweje?
Katika fungu la 15 inaendelea kusema ya kwamba na katika mkono wake mundu mkali.
Ndiyo.
15. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu,
Sasa mwenye mundu ni nani? Ni Yesu. Endelea.
akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja.
Sawa. Kwa nini saa ya kuvuna imekuja? Ndio somo la leo. Malaika wa kwanza anasema nini? Na kufanya nini? Kwa maana, na huyo hapo anamwambiaje Yesu? Saa ya mavuno. Yaani huu muda wa saa ya hukumu ni muda ambao tayari hakimu anajua huyu ni mwovu na huyu ni mwema. Sasa hukumu inapokuja kutoka, ina maana huyu ameiva katika uzima, huyu ameiva katika uovu. Kwa hiyo kumbe kuna saa ya hukumu na saa ya mavuno. Na kwa sababu kuna saa ya mavuno, wewe ni nani ambaye una sikio la kutosikia mpaka uje ukutwe na hii saa ya mavuno ukiwa haujakamilika kuwa mavuno? Kwa hiyo kama hujakamilika kuwa mavuno, wewe unakuwa sasa ni mzabibu wa kutupwa kwenye shinikizo ili ukandamizwe nje ya Yerusalemu. Hebu endelea.
Katika fungu la 16, na yeye aliyeketi juu ya wingu akautupa mundu wake juu ya nchi, nchi ikavunwa.
Si unaona nchi imevunwa sasa, watakatifu. Yesu amewapata watakatifu. Kwa hiyo anayewavuna watakatifu ni nani?
Hivi tunaelewana? Leo nimekuwa mwalimu, eh? Si tunaelewana vizuri? Anayewavuna watakatifu ni nani?
Yesu Kristo.
Hebu endelea.
Fungu la 17.
Ehe.
Kisha malaika mwingine akatoka katika lile hekalu lililoko mbinguni, yeye naye ana mundu mkali.
Naam.
Na malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu.
Sasa hebu angalia, Yesu amevuna watakatifu wake. Sasa anayevuna waovu ni Yesu.
Hapana.
Ehe, hebu endelea.
Yule mwenye mamlaka juu ya moto, naye akamlia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali, akisema, tia mundu wako mkali ukachume vichala vya mzabibu wa nchi, maana zabibu zake zimeiva sana.
Naam. Ehe. Ndio. Ndio.
Malaika yule akatupa mundu wake hata nchi, akauchuma mzabibu wa nchi, akazitupa zabibu katika shinikizo hilo kubwa la ghadhabu ya Mungu.
Naam.
Shinikizo lile likakanyagwa nje ya mji, damu ikatoka katika shinikizo mpaka kwenye hatamu za farasi.
Sasa jamani, anayevuna watakatifu ni Yesu Kristo. Anayevuna waovu ni malaika mwenye mamlaka ya nini? Na wanawekwa kwenye shinikizo ambalo lina hasira ya Mungu, ghadhabu. Sasa kuna tofauti kati ya ghadhabu na hasira. Wewe mwenyewe ndio ukatafute, ila ghadhabu ni kali kuliko hasira. Yaani Mungu hana rehema tena. Imewekwa katika hilo shinikizo. Na wakati shinikizo hilo linawekwa, shughuli inafanyika nje ya mji, kwa sababu wakati huu ni wakati ule wa kutupwa kwenye ziwa la moto, na kwa sababu shughuli inafanyika nje ya mji, Yerusalemu mpya na watakatifu wako ndani ya mji. Huko nje wako waovu ambao watakuwa kwenye shinikizo. Lakini kama haitoshi, kumbuka tumetoka wapi? Kwenye Ufunuo sura ya 13, wakati mnyama wa pili anamsaidia mnyama wa kwanza kuwaweka watu chapa. Lakini kadiri watu wanavyoendelea kuwekwa chapa ya mnyama, wakishakamilika wote wamepigwa chapa na wa Mungu wamepigwa chapa. Sasa kinachofuata ni hawa waovu kuwakasirikia hawa wa Mungu na kuanza kufanya njama za kuwaua wanapoingia katika dhiki kuu. Hapo ndipo Mungu atakapoingilia kuwachukua wale 144,000 kuweka sehemu yake na kuhakikisha hawa wengine waovu hawa wanashughulikiwa, wanachukua, wanakusanywa kwenye ghadhabu, kwenye shinikizo. Sasa hilo shinikizo ni wakati gani? Tutakuja kuangalia hapo mbele. Tunapomaliza mapigo saba ambayo ndio ghadhabu ya Mungu ikimaliza kushuka kwa wanadamu wote, kinachofuata ni millennia, kwamba marejeo ya Yesu yanafika. Sasa tutaangalia nini kinafanyika wakati wa miaka 1000, kabla ya miaka 1000 ni nini, ndani ya miaka 1000 nini kinachofanyika, na baada ya miaka 1000 nini kinafanyika. Baada ya miaka 1000 tunaingia katika nchi mpya ambayo sasa Yerusalem inashuka katika dunia hii. Baada ya miaka 1000 waovu wanashughulikiwa, wale waliofufuka sasa uteketezaji unafanyika katika ziwa la moto, nchi inasafishwa. Wale wa Yesu waliobaki sasa, ambapo hakutakuwa na dhambi tena, wanatawala katika dunia hii hii wakiwa na Yesu milele na milele kama washindi, na hao ni wale 144,000. Sasa Yesu anasema walio wangu wanijua nami nawajua. Ndio maana hajaruhusu, japo malaika ni watakatifu, mtu mwingine avune, anavuna mwenyewe kwa sababu anawajua walio wake. Swali langu kwako, wewe ni wa nani? Kwa sababu Yesu anasema walio wangu wananijua nami nawajua. Wewe ni wa nani? Unamjua Yesu? Sielewi, huenda nawapa masomo magumu, sina namna ya kukwepa, kwa sababu nikikwepa nitaondoka hapa, kwa sababu mimi sijaja kuota hapa. Nani ajuae?
Nikahamishwa. Sasa alafu mwanze kunipa tena barua za miito, mwanze kugaramika tena kuniita njoo huko uliko uje utufundishe wakati niko na nyie hapa. Hakuna. Na ndio maana nilikataa hata miito ya kutoka wakati huo. Nilisema nimetoka vya kutosha kwenye majuma ya siku 10. Ili juma kwa kuwa bado watu wana masikio ya kuhudhuria, ngoja nibaki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka hapo nimeweka wazi kwamba kumbe malaika ndio watakaovuna waovu, lakini wanaovuna wema ni Yesu Kristo mwenyewe. Na wale wa Yesu wanamjua. Mimi nataka tuwe mwenyewe ujitathmini, wala usije ukauliza mtu, hivi kweli mimi ni wa Yesu? Kama ni wa Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri, na mkishazishika ombeni lolote. Ombeni namna gani? Nanyi mtapata. Alafu anawageukia anasema angalieni hata sasa hamjaomba. Sio kwamba walikuwa waombi, walikuwa wanaomba na sasa hawajibiwi. Ndio maana wakawa na maswali. Sasa anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini anasema angalieni hata sasa hamjaomba. Ni Yesu mwenyewe. Hivi leo tuko siku ya 6, umeshaomba? Tafakari vizuri hilo swali. Umeshaomba? Litafakari alafu ubaki nalo ili ukajipange. Tusije tukaenda Jumamosi tunapofanya ile zoezi letu la kumtoa Azazeli akachomwe moto, alafu wewe ubaki na Azazeli wako hapo ulipokaa kwenye kiti. Ndio shughuli ambayo tunafanya. Ujumbe wa leo ni huu hapo juu, hukumu. Na tuko kwenye yule malaika wa kwanza. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, huyu malaika wa kwanza alianza kazi lini? Huyu malaika wa kwanza alianza kazi muda mfupi kidogo kabla ya mwaka 1844, wakati kanisa la Sardi linapatikana kitabu cha Ufunuo sura ya 3 lilivyopokea ujumbe wa kemeo unaosema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa sababu walikuwa wakija kanisani kama tunavyokuja, walikuwa wakimwabudu Mungu kama tunavyomwabudu, lakini walikuwa wanachanganya ibada na mambo yao. Walikuwa wanajiita kuwa ni Wakristo, kumbe sio Wakristo. Hebu nisomee Ufunuo sura ya 3:1. Hapo ndo tunakoanza na somo hili la hukumu. Ufunuo sura ya 3:1.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 fungu la kwanza. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi anaandika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Ndiyo. Ndiyo. Hebu subiri hapo. Anasema sifa, unajua kila kanisa Yesu amesema sifa yake. Kwa Sardi anasema yeye aliye na nyota saba za nani? Na kitu gani kingine?
Roho saba.
Yaani nyota zinawakilisha malaika wanaosimamia kanisa. Kila kanisa lilikuwa lina malaika, na hao malaika wanaosimamia kanisa wako sambamba na zile roho saba ambazo ni uwezo wa hekima ya Mungu ipatikanayo kupitia Roho Mtakatifu, ambayo huwezi ukamficha kamwe. Na kwa sababu hiyo anaposema roho saba, analielewa kanisa vizuri, anakuelewa vizuri. Na malaika anayesimamia kanisa anapeleka ripoti za kanisa vizuri.
Na hivyo anapoliangalia kanisa la mkuu anasema, nayajua matendo yako ya kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa. Sasa mtu wa mkuu, unachopaswa kufanya, nenda kayaimarishe. Hebu endelea kusoma. Kuna mambo yanataka kufa kwenye moyo wako, kuna mambo yanataka kufa kwenye maisha yako. Ndio maana unafika mahali unashindwa kuelewa. Imarisha. Hebu soma.
Anasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia.
Naam. Uwe mwenye kukesha. Juzi tulikesha hapa kwa ajili ya kutafuta namna ya kuimarisha mambo yanayosalia. Lakini pamoja na hayo, anaposema kukesha, sio kukaa macho usiku kucha. Hapana, ni muda ambao uko macho, hauna usingizi, haujasinzia. Usiruhusu kitu kingine kiingie kwenye tafakari yako zaidi ya kutafakari mambo ya Mungu. Sasa kesha uangalie. Anaposema kesha, manake kaa chini uangalie katika maisha yangu ni nini ambacho ninapoitwa kwamba mimi ni Mkristo, lakini Ukristo wangu umekufa. Mungu akiniangalia, Ukristo wangu umekufa. Ni nini katika moyo wangu? Je, ni tamaa ya mali? Je, ni tamaa ya mahusiano? Ni nini ambacho kiko ndani ya moyo wangu ambacho kinatakiwa nikiimarishe? Analiangalia kanisa, anasema, hebu endelea. Ukaimarishe, twende tu.
Anasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa.
Aha. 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 Naam.
Maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Sikuona matendo yako, mshiriki wa kanisa la mkuu, kwamba yametimilika mbele za Mungu wangu. Sio mimi, ni Biblia. Kwa hiyo ujumbe huu ulitolewa mwaka 1500 baada ya kuzaliwa Yesu Kristo, na baada ya ujumbe huu kutolewa ndipo sasa kanisa la Sardi likaamka. Alafu hili kanisa la Sardi halikuamka, si kanisa lote lililoamka. Waliamshwa watumishi wachache waliokuwa wanajua kukemea, waliokuwa wako tayari kufa kwa sababu ya neno la Mungu. Hao watumishi wachache wameelezwa hapo katika hilo fungu, anasema ninao watu wachache katika kanisa la mkuu. Hebu soma. Sasa hao ndio watakao kwenda kuliamsha kanisa.
Katika fungu la 4 Biblia inasema ya kwamba lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
Ndio. Naam. Naam. Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Watakwenda pamoja nami kwa kuwa wamestahili. Na tulijifunza habari za wale 144,000 walimfuata mwana-kondoo popote alipokwenda. Lakini wewe je, unapoambiwa njoo katika ibada ya Jumatano, unamfuata mwana kondoo? Unapoambiwa kuna baraza la kanisa, unamfuata mwana kondoo? Mungu anapokuita kwa ajili ya kazi yake, unamfuata mwana kondoo? Dunia inaweza ikakuona una akili, lakini hawa wachache waliokuwa katika Sardi walipoamka, Mungu anaweza akamwamsha mtu mmoja katika kanisa la mkuu. Mungu anaweza akamwamsha kijana mmoja katika kanisa la mkuu. Mungu anaweza akamwamsha binti mmoja katika kanisa la mkuu ambaye ana sifa ya hawa ambao Yesu anasema ninao majina machache, na kwa chachu yao wanaamsha matengenezo. Ndio maana unapotoka katika kanisa la Sardi unaingia katika kanisa la Philadelphia ambalo sasa linakuja kupatikana kwenye miaka ile ya 1800. Kutoka mwaka 1500 kanisa la Sardi wanaingia katika shida. Hawa wenyewe majina machache walikuwa ni kina nani? Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Jerome, kuna mwingine alikuwa anaitwa John Huss.
Waliuawa kuliko kupinga, wanaenda wanaambiwa ni wazushi, wanachomwa moto wakafa. Lakini 1500 AD akaibuka Martin Luther. Ndio hayo majina machache, watu ambao walisimama wakalikosoa kanisa, na kanisa lilivyokosolewa likaelekea kwenye uamsho wa mwaka 1844. Walioanza kulitakasa kanisa ni majina machache ya wale walioko Sardi ambao waliwapeleka mpaka wanafika kanisa la Philadelphia, alafu wanaingia kwenye mwaka 1844 uamsho mkubwa wa kanisa la Philadelphia ukafanyika, na hapo William Miller akasimama wima akiwa na watu wengine wengi ambao walihubiri marejeo ya Yesu Kristo, japo walikosea unabii, lakini waliamsha ulimwengu wote, na ndio maana kanisa la Philadelphia halijakemewa. Ni makanisa mawili ambayo yanakemewa. La kwanza ni Smyrna, la tatu ni Philadelphia. Kwa nini Smyrna ya kukemewa? Walikubali kufa kuliko kumkana Yesu. Kwa nini Philadelphia kukemewa? Waliamka wote. Sasa kufikia sasa hapa kanisa la Philadelphia ndio linalopokea ujumbe wa hukumu. Na ni nani anayeleta ujumbe wa hukumu? Ni hawa wenye majina machache. Kwa hiyo walianza hapa kanisa la Sardi kuambia watu wamche Mungu na kumtukuza, kwa maana marejeo ya Yesu Kristo yako karibu. Na walipoamka, walipofika katika kanisa la Philadelphia, wakawa wameamka wote. Wengine waliuza mashamba yao, wengine waliresign kazi, na wengine wakaamua kuacha kila kitu kwa sababu ya Bwana. Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza unakwenda kuanza hapa, mche Mungu na kumtukuza, kwa sababu saa ya hukumu yake imefika. Philadelphia walihubiri, na baada ya kuhubiri sasa kanisa linahama, linaingia katika kanisa la Laodikia, ambalo maana ya Laodikia ni neno la Kiyunani, maana yake kuwahukumu watu. Watu hawahukumiwi Efeso, watu hawahukumiwi Smyrna, hizo ni safari. Watu hawahukumiwi Thiatira, watu hawahukumiwi Sardi, watu hawahukumiwi Philadelphia. Wanaenda kuhukumiwa Laodikia kwa sababu ni kanisa la saba na ndio mwisho wa kazi ulikofika. Kwa hiyo pale lazima waende wakahukumiwe. Na kwa sababu maana ya neno Laodikia ni judging the people, sasa kutoka Philadelphia Yesu anasema mlango umefunguliwa. Sasa anamwambia Philadelphia, naweka wazi mlango mbele yako uingie Laodikia, na ukishafika kule Laodikia unaenda kukumbana na hukumu. Sasa unapokuwa Philadelphia, hakikisha ukiingia Laodikia uko vizuri. Na wanapokuja kuingia hapa Laodikia, ndipo pale ambapo mwaka 1844 mambo yamekuwa magumu, Yesu akurudi, waliorudi nyuma wakarudi nyuma, wale ambao waliendelea kuandamana na mwana kondoo wakaingia Laodikia, na ndio wamesimama mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wako Laodikia ambao hawajajua kwamba hapa Laodikia sio mahali pa kucheza, kwa kuwa kuna kanisa la 8, tuna kanisa la 7, sio mahali pa kucheza. Na sasa ujumbe huu wa malaika watatu unaoanza mwaka 1840, unaoanza mwaka 1800 kuanzia ili kanisa la Philadelphia linapokea kutoka kwa Sardi. Ujumbe huo sasa ndio unaitwa ujumbe wa hukumu. Kwa nini? Hukumu inatupeleka siku ya upatanisho. Na kwa sababu hukumu inatupeleka siku ya upatanisho, ukifuata katika zile sikukuu za Walawi, kulikuwa kuna sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, nishafundisha. Tulikuwa tuna sikukuu ya Pasaka, tulikuwa tuna sikukuu ya malimbuko, tulikuwa tuna sikukuu ya Pentekoste, tulikuwa tuna sikukuu ya baragumu. Hebu semeni wote baragumu. Sasa baragumu ni kivuli cha Ujumbe wa malaika watatu. Israeli walikuwa wakipiga baragumu, wakiashiria kwamba katika kizazi chetu atakayepiga baragumu sio tena kuhani, ni malaika anayetoa ujumbe. Na baragumu lilipopigwa, Israeli wote walikusanyika patakatifu. Wakati kuhani alipoingia hapa, sijui nikueleze vipi unielewe. Kwa hiyo hapa tuna type na anti-type. Ndio somo hili, somo la leo ni gumu. Tuna type na anti-type. Sasa ujumbe wa malaika watatu ni kivuli cha sikukuu ya baragumu. Malaika baragumu lilivyopigwa, Israeli wote walienda kukusanyika hekaluni. Na walivyokusanyika hekaluni walikuwa wakichunguza mioyo yao, kwa sababu kuhani mkuu alikuwa akiingia patakatifu. Mwaka 1844 ni mwaka ambao William Miller alitabiri vizuri, akatoa unabii wake vizuri, lakini akakosea eneo la tukio. Kwa sababu tukio ni Yesu alikuwa anatoka patakatifu pa kwanza, sio kuja duniani, bali ni kwenda patakatifu pangapi? Alikuwa anahama kanisa la Philadelphia, anaingia kanisa la Laodikia kwenda kuhukumu. Leo hii ukitoka na vitu vyote ukisahau, usisahau kwamba Laodikia maana yake ni kuhukumu watu. Na mtu hawezi kuhukumiwa kama kesi yake haijasikilizwa na kukatwa ili hukumu itolewe. Kwa hiyo muda wa kusikiliza kesi ulivyotosha katika kanisa la Philadelphia, anaenda Laodikia kwenda kuketi kwenye kiti cha hukumu. Na ndio maana kuhani mkuu alipokuwa anaingia katika ile siku ya upatanisho, alikuwa anaenda kuanza patakatifu akinyunyizia damu kwenye sanduku la agano, kuwapatanisha watu ambao wametubu dhambi zao pale kwenye sanduku la agano, kwa sababu kila aliyetubu dhambi ile damu yake ilinyunyizwa kwenye madhabahu ya uvumba. Kwa hiyo alichokuwa anaenda kufanya kuhani ni kuzitakasa zile dhambi, na anapozitakasa anazihamisha kuzipeleka kwa Azazeli aliyekuwa anamwakilisha shetani. Sasa leo mimi ni mchungaji, hauji na beberu, hauleti damu, bali mimi ninachofanya ninakuambia kwamba tayari Yesu ameingia katika hekalu la mbinguni. Na anapoingia kwenye hekalu la mbinguni kule atafanya kazi muda akiwa huko, kama Israeli walipokuwa wanajikusanya mbele ya kiti cha enzi, mbele ya hekalu kwa ajili ya kupeleleza mioyo yao. Wakati Yesu yuko kule, peleleza moyo wako usibaki na dhambi, kwa sababu wale baragumu lilivyopigwa walijihudhurisha. Na sasa ujumbe wa malaika watatu unapopigwa, tunajihudhurisha kwa imani mbele ya kiti cha enzi kule mbinguni. Kwa hiyo ukibaki unacheza cheza na dhambi, itakula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii naomba uielewe vizuri. Sasa maana yake ni nini? Walipokusanyika wakati wa kupigwa baragumu, mtu yeyote ambaye hakuhudhuria katika hiyo siku kwenda kupeleleza mioyo, kuhani alipotoka tu kule kwenye huduma, na wale ambao hawakujihudhurisha katika siku ya upatanisho walihesabiwa, ilipita sensa, ambaye hakuwepo walitumwa vijana kwenda kuwasaka na kuwaua. Ndio maana wanasema mtu yeyote ambaye hatajitesa nafsi yake katika siku hiyo atakatiliwa mbali. Na kwa sababu hiyo sasa sisi hapa tulipo tupo katika mstari mwekundu ambao tusipoangalia tutakuja kukataliwa.
Wakati wa baragumu lilivyopigwa, ambao hawakujihudhurisha baada ya kupatanishwa, walitafutwa na wanadamu, walichaguliwa vijana wenye nguvu. Lakini sisi tutasakwa na malaika, na Yesu mwenyewe akasema watakusanywa matita matita na kutupwa motoni na yule malaika mwenye mamlaka ya moto. Sasa hivi bado unafikiri kuna muda wa kucheza na ulimwengu? Jamani, nauliza, mbona hata mnijibu? Kuna muda wa kucheza na ulimwengu? Sasa leo tunapoingia, nimetoa hiyo wakati napoingia katika hili somo ili uweze kuelewa nini kinachoendelea. Somo la leo sasa, niombe tu Edram twende pamoja sasa. Somo la leo, mimi niwaambie kitu. Nimeamua kwenda mbinguni, sio kwa usanii. Yaani ninajua hata shetani aniletee madhambi yale ya zamani Kelvi, nalitimua tena. Sasa hivi wanaliambia ondoka wewe mjinga, liende. Yaani ukianza yale mawazo ya hatia hatia, sasa hivi hatia itakayonisumbua kama nimekutendea kibaya leo, hapo ndo nitajua bado sijakaa vizuri. Lakini kile cha mwaka 2000 na 2000 na huko, ngoja niseme tu hivyo mtanielewa vizuri. 2000 na huko hainisumbui tena. Nataka nikwambie, shetani atakuzolea madhambi ya zamani, ataleta hapo. Mengine utakumbushwa na rafiki zako wanaokupenda, utakumbushwa achana na hiyo biashara, huo msamaha ulishapita. Kosa kubwa leo kutenda dhambi leo, hilo ndio kosa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiniona hivi niangalie tu hivi, uishie hapo hapo, kwa sababu mimi nimeamua kwenda wapi? Basi akija unamwambia toka mjinga, nenda, hauniwezi. Alafu ukitoka hapo unaenda kutafuta nguvu, sababu na lenyewe sinaenda kukusanya nguvu, litakuja kutesti tena. Sasa hebu twende kwenye fungu elekezi. Tunaenda kwenye fungu elekezi, tunaingia katika somo. Nilikuwa natoa utangulizi kwa sababu hili somo la leo hutalielewa kama nisingetoa utangulizi huu nilioutoa. Sasa fungu elekezi linasema ni Waefeso 1:3-5. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyochagua katika yeye kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu. Anasema kama vile alivyochagua katika yeye, alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sasa tunarudi kule tulikoanzia kwa yule malaika. Aliyetuchagua ni nani? Anayetuvuna ni nani? Kwa hiyo wewe ulichaguliwa kabla ya kuwekwa msingi wa dunia. Anajua, na hapa anajua kwamba wewe ni wa kwake au sio wa kwake. Na wewe unajua kwa maisha unayoishi wewe ni wa Yesu au sio wa Yesu. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba hujui. Wewe unajua kwamba ni wa Yesu, kwa sababu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, na Yesu anajua wewe ni wa kwake. Ikiwa bado hujaanza kujiandaa kuwa wa Yesu, nafasi bado iko, kwa maana Ufunuo sura ya 15 ndio nafasi inaishia hapo. Anasema walipotoka wale malaika saba wenye mapigo saba, walipotoka wale malaika wangapi? Mbinguni kukajaa moshi, hakuna aliyeweza kuingia. Sasa hivi hata kama una dhambi ya kuua mtu, kama umeua mtu jana, bado access ya kuingia pale unayo. Semeni amina. Na hiyo access ni kwamba bado rehema inapatikana, bado msamaha unatolewa hekaluni. Lakini Ufunuo sura ya 15 unapokanyaga pale pao, umekataa neema ya Yesu. Na kwa sababu umeikataa, wewe sio wa Yesu, kwa sababu mapigo yanaanza, na hata ingia mtu hapo mpaka mapigo yaishe. Na mapigo yakishaisha, waovu wote watakuwa wameshamalizwa. Atakayeingia ni wale waliokuwa wamelindwa katika Yerusalemu, kwa maana waovu watakuwa wamekanyagwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo gumu, lakini Tunatakiwa kwenda nalo. Twende slide inayofuata, nasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika hayo, katika huyo mpendwa ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tatizo ni kwamba ulichaguliwa, afu wewe ndio unakataa kuchaguliwa. Au ndio maana wanaume ndio wanaenda kuchumbia afu wanakataliwa. Heri yenu nyinyi ambao hamkukataliwa. Sisi wengine tulishughulika. Mimi huwa nawaambia kwenye darasa la wachumba kule. Unajua walikuwa wananikataa kwa sababu gani? Nilikuwa nafanya biashara ya kulangua samaki wabichi. Si mnawajua wale wanaopita, kwa wale walioishi da, wale wanaopita na makapu mzepere. Yaani hiyo tena leo umeipata na hiyo kwa sababu juzi ulisema Bugema nako ulienda sijui na mgahawa. Sasa kule ambapo nimemuolea Mama Sara huko, nilikuwa naenda kwenye kijiji chao, ninanunua samaki ambao wana uzito wa kilo 80, naweka nyuma ya baiskeli. Kwa watu ambao wameishi Geita, ni sehemu moja inaitwa Nkome, unapita vijiji 7. Hiyo unayosikia Nzera, Igate, sijui wapi, mpaka unaingia Geita mjini. Na katika hivyo vijiji kuna mlima mmoja ulikuwa unaitwa Mzumo. Mlima wa Mzumo ulikuwa ni mzumo wa ukweli. Sasa hapo lazima uchenji pesa, uweke shilingi 1000 moja au 500 500 mfukoni, kwa sababu utakuta kuna vitoto vya kiume hata shule haviendagi vimekaa hapo. Ikishafika akikuona umelemewa lemewa, anasema baba nikusukume, ndio 1000 sawa. Unawapanga watatu hapo mbele, wewe unashika usukani wa baiskeli, wanaanza kupush. Ukishamaliza huo mlima kiuno kinauma. Yaani ukimaliza huo mlima lazima kwanza usimamishe baiskeli, uweke pedo, I mean uweke stand, ukae kwanza chini, ufute jasho, uchukue kopo lako la maji unywe, afu sasa kwenye kuteremka tena hapo breki ikikatika mambo yameharibika. Na nakumbuka siku moja, hii sijawahi kuisimulia. Soko lilikubali na ni kilomita 60. Kwa hiyo upige kilomita 60 uende. Tulikuwa tunatoka kama saa 11 asubuhi. Unapiga pedo, unapiga pedo, unasimamia, unaenda, unapanda, unaenda, unashuka, unaenda mpaka unafika. Siku hiyo nimeuza mzigo, nikaona soko limekubali, nikarudi. Sasa soko limekubali, nimetoka huko saa 12, hizo kilomita 60, nimechoka. Nikafika mahali tambarare, usingizi umenikaba. Afu yani naenda nasinzia. Sasa nilivyoona ile tambarare, sijui madereva wao mnasemaje, nikasema ngoja nifumbe jicho hapa angalau hata sekunde hizi chache, nikalifungulia hapo chini. Si ni tambarare, afu ilikuwa imenyoka. Nyuma sikuwa na mzigo, nilikuwa natenga tu. Nimeshuka, nilikuja kujikuta nimeibukia, yani nimeumia, niko kwenye kichaka, na nashukuru akikuwa kichaka cha miiba. Alafu baiskeli tairi ringi imeshakuwa namba 8 na ni saa 4 usiku. Nikakaa hapo hapo kwenye hicho kichaka mpaka asubuhi, soko likachemka, lakini sikuweza kuchemka nalo katika safari ya maisha. Sasa kila ninapoenda kuchumbia wanasema huyo mnuka shombo atakupeleka wapi? Wakaniita mnuka shombo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Joakim. Nikamwambia sasa tununue perfume. Sababu unajua wanaposema wanasema alafu stories zinakufikia. Kwa hiyo kufikia Kwa ufupi ni kwamba kazi niliyokuwa nafanya ilisababisha nikakataliwa. Na miongoni mwa walionikataa nimekutana naye juzi. Ana ngeu za kutosha, ameolewa kwenye familia ya Kiislamu, ni mke wa tatu. Akaniambia naomba unionyeshe aliyechukua nafasi yangu. Nikamwambia sikuonyeshi. Hiyo ni moja. Mbili, akaniambia popote utakapofika ukutana na vijana simulie kisa changu. Kwa hiyo hata akikisikia siogopi. Yupo mpaka leo, ila sina mawasiliano naye wala sikutaka kuchukua. Tunaelewana vizuri? Eh? Tena inabidi nje nianze kukaa na wewe. Sasa tuendelee na mambo mengine jamani. Nilikuwa najaribu kusema kwamba Yesu alituchagua, na Yesu kwa sababu ni bwana harusi na sisi ni mabibi harusi, tuna haki ya kukataa kama vile ambavyo mchumba anakukataa, lakini wakati wa majuto akishaoa haoi tena. Au Kevi, una nafasi ya mwingine hapo? Kwa hiyo anajua. Sasa ndio hapo tunakwenda. Anasema kupitia mpendwa wake Yesu Kristo tuliyapata hayo. Nilikuwa naelezea maana ya hili fungu la leo. Hebu twende katika somo lenyewe, saa ya hukumu yake, Ufunuo 14:7. Leo hapa niko kwenye somo sasa. Ujumbe wa malaika wa kwanza wa Ufunuo unatangaza kuwa mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Katika mng'ao wa nuru ya milele, uhalisia wa hukumu ya kimbingu kule mbinguni unatuongoza kutafuta uhusiano wa kina na Mungu kwa maombi ya dhati. Hukumu katika hekalu la mbinguni ilioneshwa kwa kivuli cha siku ya upatanisho katika Israeli ya kale. Sasa unaona tunakuja kule nilikoanzia. Kwa hiyo wakati wa upatanisho ndipo ambapo hiyo hukumu inaposimamia. Kwa hiyo yaliyowakuta Israeli ya kale, kutafutwa, kupigwa mawe mpaka wakafa, yatatukuta sisi, kutafutwa na malaika, kufungwa matita, kutupwa kwenye shinikizo. Ninachoomba tu, Ufunuo sura ya 15 isikukute ukiwa hujakaa sawa. Unaweza ukasema iko mbali. Ukifa leo umekutana nayo. Sababu kitakachokuja kukuamsha ni hicho cha kufufuliwa na kuhukumiwa. Kwa hiyo usifikiri ni mbali, kwa sababu hata gari unayoiendesha Mzee Pere imefungwa kwa nati. Unaserereka spidi 120. Malaika ndio wameshikilia hizo nati. Ikiachia hapo, kesho unasikia Pastor Temba hayupo. Usimlaumu mtu, ila mlaumu mtu kama ulikuwa ukimsimanga Pastor Temba, ulikuwa ukimsema huko, alafu hajui kama unamsema. Utakuwa umemuua, kwa sababu ungemfikia kwa hilo analosemwa ungemuokoa. Na ndio maana mimi nanyokaga moja kwa moja na muhusika. Na nikishafika kwa muhusika namwambia hapo umekosea 1 2 3. Nikikunja uso nimekunja, lakini ninaufungua hapo hapo, tunaanza mahusiano. Kwa watu ambao nishakutana nao wananielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ambaye nishakutana naye tukatofautiana anajua, lakini uzuri wangu hasira zangu hazidumu. Mimi nikipishana na wewe, tumepishana kwenye kazi ya Mungu, sio sehemu nyingine. Kama kuna mtu nishapishana naye tofauti na kwenye kazi ya Mungu aniambie. Hapo ndiko ambako pananipaga utata, na ni kwa sababu ya wito nilioitiwa. Katika siku hiyo kuu ya upatanisho, katika mfumo wa hekalu la Agano la Kale, Waisraeli wote walikusanyika kuzunguka hekalu wakiungama dhambi zao na kutafuta msamaha wa Mungu. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 fungu la 29 tunasoma kuwa kwa kuwa mtu awaye yote Asiyejitesa mwenyewe, siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake. Yaani maana yake kama alikuwa hajahudhuria akachukulia simple simple, alikuwa anatafutwa, kukatiliwa mbali ni kuuawa. Nimeshindwa kuweka picha moja kwenye slide walichokuwa wanafanya. Wanateuliwa wale vijana wenye nguvu, wanakuleta, wanakuweka hapo, alafu wote mnashika mawe mnapiga mpaka anaishia hapo. Sasa wamekuwa wamekamatwa kama 20. Kazi inayoendelea kwa sababu sisi tumepatanishwa, wao hawakupatanishwa. Watakuja kutuchafua, usalama kuwamaliza, ili tunapoingia katika makambi, tunapoingia kwenda kuketi na Yesu, kwa sababu upatanisho ilikuwa sikukuu ya sita, tunakwenda kwenye sikukuu ya vibanda. Tunapokwenda kwenye sikukuu ya vibanda tuingie tukiwa safi, na tunapokwenda kuketi na Yesu mbinguni tuwe tuko safi, kwa sababu hii ilikuwa inawapelekea kwenye sikukuu ya vibanda duniani. Lakini wakati Yesu akiwa kwenye chumba cha patakatifu akiendelea kufanya utakaso, atakapotoka huko anakuja kuwamaliza waovu, alafu anatuchukua sisi tunaenda kuketi naye miaka 1000 mbinguni. Hiyo ndio sikukuu yetu ya vibanda. Semeni amina. Pamoja na Mungu. Ndio maana nyingine zote zimeisha, imebaki hiyo moja. Sasa kweli, swali langu la pili, una sifa ya kuketi kwenye sikukuu ya vibanda mbinguni? Kama tu sikukuu ya vibanda hapa Kevi, kuna watu usalimiani nao. Unakuja kwenye kambi hapa, umeshatibuana na watu kwenye sadaka ya chakula cha kambi sijui nini, hausalimiani na mtu. Unakuja kufanya nini? Kama kuna mtu hapa ambaye huongei naye, usihangaike kuja hapa. Kaanze naye kwanza, akatae. Akishakataa, nawa mikono, mwambie Yesu, hapa sasa niko safi, kwa sababu mimi sina shida naye tena. Hilo ndio la kuangalia. Ndio maana nasema masomo haya ni magumu, lakini yanaokoa. Heshima na hadhi ya Mungu iko hatarini katika hukumu ya mbinguni ya mwisho. Maswali yamekuwa yakijitokeza kuhusu tabia yake mbele ya ulimwengu. Je, Mungu anatenda haki? Amri zake je ni ngumu kutunza? Ana upendo na ni mwenye haki? Katika hukumu Mungu atadhihirisha kwamba amefanya kila liwezekanalo kuokoa ubinadamu. Semeni amina kubwa. Hakuna zaidi ambacho angefanya kuliko kile ambacho amefanya, kumtoa mwanae wa pekee. Si unipe mtoto wako sasa. Nipe mtoto. Nipe Joan. Kwa hiyo Mungu alikosea kumtoa Joan, kumtoa Yesu kwa ajili yako? Lete mtoto nikae naye. Na mimi na mjomba wangu yule, nitatafuta mwingine. Madam, usiangalie huko. Tunamalizana leo ili nijue kweli una upendo. Inakuwaje ngumu? Sasa haya maswali hapa juu yote, hata nifikie nimuombe Mama Pere anikabidhi tu briga tu, niwe na mabinti wawili. Mama, je, nichukue leo? Baba, kwani mzee uliingia leba? Ila Bwana atukuzwe. Hii mifano ndugu zangu hii. Ili so, yani nikwambie, ukishindwa kuokolewa na hili somo la mwaka huu sielewi. Sasa iko hivi, Mungu sio katili, kwa sababu angemruhusu tu Ibrahimu amwambie sasa malizie Isaka huko. Akamwambia hapana, nimejua unanipenda, sawa, sasa rudi na mtoto wako. Na anaapa kwamba kwa kukubali vile basi, ila Ibrahimu uelewe kwamba nitaumia sana wakati namtoa Yesu kama ulivyoumia, na ndio maana nilikuweka kwenye fumbo gumu na ukatekeleza. Sasa je, Sijaomba mtoto, nipe sasa zaka na sadaka. Neema yake ya kutosha kwa wote. Ni neema ndiyo inayotuokoa kutoka katika adhabu ya dhambi na nguvu ya dhambi. Ni neema inayosamehe mambo yetu ya nyuma na kutuwezesha wakati huu uliopo. Neema ni nini? Ni ufahamu wa kutenda mema na kuyakataa mabaya. Full stop. Uharaka wa ujumbe wa saa ya hukumu unatuelekeza katika uhusiano wa kina na Kristo. Tunatamani kuheshimu jina lake na kuepuka kufanya kile kitakachochafua heshima yake. Hatuhitaji kuhofia hukumu kwa kuwa Yesu ndiye wakili wetu. Yeye ndiye msimamizi wa mashtaka na pia ndiye hakimu wetu. Sasa si unaiona ilivyo nzuri? Yohana 5:22. Katika Kristo anayeshtaki ni shetani, lakini anayesimamia mashtaka ni Yesu. Unaona jinsi hiyo mahakama ilivyo nzuri? Hivi angekuwa mwendesha mashtaka ni shetani, angeokoka mtu hapo? PP ni Yesu. Shetani analeta mashtaka na Yesu anahukumu kwa haki. Kwa hiyo hata kuhukumu bila haki. Katika Kristo sisi tuna wana na binti wa mfalme wa mbinguni na nchi na vyote vilivyomo, yaani ni sehemu ya familia ya kifalme ya mbinguni. Nabii Danieli anatoa taswira ya Yesu katika hekalu la mbinguni akionekana mbele ya Baba kwa niaba yetu kwenye hukumu ya mwisho ya mbinguni. Viumbe wa mbinguni 10,000 mara 10,000 mara elfu wamezunguka chumba cha mahakama ya mbinguni. Pambano kuu kati ya wema na uovu linafikia tamati. Jina la Mungu, yaani tabia yake, litainuliwa mbele ya ulimwengu. Itakuwa ni mandhari ya haki na yenye rehema ambayo imekabidhi mbingu zawadi ya thamani katika Yesu. Kupitia katika vizazi visivyokoma vya umilele tutashangilia tukisema kuwa atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, uko katika hukumu. Je, una haki ya kusimama? Kama una, chumbani kwako leo, mwambie Yesu akustahilishe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika kipindi chetu cha maombi leo na tuchunguze mioyo yetu na kumwomba Mungu adhihirishe kitu chochote kisichokuwa katika upatanifu na nia yake. Kumbuka wakati wa baragumu walikusanyika, sisi tumekusanyika. Chunguza moyo wako mama yangu, chunguza moyo wako baba yangu, chunguza moyo wako kaka yangu na dada yangu uliyeko hapa na mtoto uliyeko hapa. Chunguza. Nawe binti uliyeko hapa na kijana uliyeko hapa, chunguza. Na ukigundua usije kwangu, kamalizane na Yesu. Haleluya. Hebu tumuombe atusafishe kutoka katika dhambi zilizozama na kisha tumshukuru kwa neema yake, msamaha wake na nguvu zake za kushinda. Zaidi ya yote, hebu na tumshukuru yeye kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa somo. Hii ni kitabu cha Yeremia sura ya 24 fungu la 7. Tukaombe msamaha wa dhambi katika maungamo ya siku ya leo. Bwana, Ee Mungu, wewe Hakuna. Ee Mungu, ninakuomba niwezeshe. Oliver, tunaomba uje utuongoze toba kwa wimbo namba 13. Mike inafanya kazi huko? Tunapoingia, hebu ongea na Mungu leo. Hatari ni kwamba hatujui Yesu atatoka saa ngapi kule. Hatari ni kwamba hatujui ujumbe wa malaika watatu utagoma saa ngapi, utakoma saa ngapi. Hatari ni kwamba hatujajua Yesu atatupa mundu wa kuvuna watakatifu saa ngapi. Na hatari nyingine, hatujui malaika watavuna waovu saa ngapi. Tuko mahali ambapo tunapaswa kuishi sana kwa imani na kuyaishi mapenzi ya Mungu. Karibu.